Sasa hiyo hiari yako mwenyewe. Vipi manake kwamba umwache au vipi? Unaweza kuulizia vipi?
Kati ya mume na mke katika
Hilo si kosa la kusema mtu umwache kwa sababu kajichubua. Ni kosa. Tupo eh? Lakini si ya kusema kwamba ndio ufanyeje? Umuache mwenyewe. Kama humtaki, hata kama hajajichubua. Tuko pamoja? Kama wewe unahisi ndo kajichubua, mimi simpendi kwa sababu kajichubua, uko huru mwenyewe. Lakini sheria haikulazimishi kwamba tena ufanyeje? Umuache. Tunaelewana? Mambo ya mke na mume ni mapenzi ya kila mmoja. Sheria imetaka kuridhiana mtu mwenyewe. Ukihisi kwamba sasa mimi hapa sitaki tena, basi ni kumwacha tu, hata kama huna sababu ya msingi. Tofauti, mimi ufahamu wangu uko tofauti eh? Uko tofauti na wengine. Wengine wanakwambia lazima kuwe na sababu ya msingi kabisa. Mimi ufahamu wangu nasema kule kuwa hutaki tu basi sababu hiyo ya msingi kabisa. Twafahamiana? Hamuitikii msiitikie, lakini mtafahamu kwa lazima. Na nitakupeni dalili. Tuko pamoja eh? Yule mama yule aliyekwenda kufanya khalu ni maarufu sana eh? Alikwenda kutaka kuachwa na mumewe, akawa hataki tena. Sababu yake nini? Mfupi. Sababu gani? Mfupi. Hiyo ni sababu leo. Msiseme hivyo hivyo. Leo ni sababu, yani mtu akamkatae mke eti kwa sababu mfupi. Tena alimuoa, hakumuona mwanzo kuwa mfupi. Tuko pamoja? Aliolewa, aliposwa, alipokuja kuposwa alimuona kwamba ni mfupi, kakaa naye. Sasa tu akahisi roho yake haipendi tena. Nauliza tena, hii ni sababu ya kuacha mke au kumwacha mume kwa sababu mfupi au mrefu, au kwa sababu mweupe au mweusi? Ndio kama hivyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumgomba yule mama, akamwambia we, hakuna bwana kitu kama hicho. Alimuuliza tu, utamrejeshea kishamba chake? Akamwambia sasa hivi nampa. Kwa sababu alisema bwana, mimi sasa hivi naogopa kukaa naye huyu bwana kufanya jambo baya mimi naweza kufanya. Lakini alikuwa mcha Mungu sana yule mama. Leo adimu kumpata mwanamke kama yule, kwamba yeye kashamchukia mume, hamtaki tena tu. Hakwenda kumpaka matope na kumsajia sifa ambazo hana. Alipoulizwa sema kwenye dini mashallah, na dini yake huyu mtu, tabia zake nzuri tu, lakini mimi simtaki tena, nikimuona nataka kama nimtemee mate vile, nivuruge kohobe alafu nimpige nalo la uso, inanijia kama hiyo. Tuko pamoja? Kwa sababu gani? Mtume alichozingatia kwamba moyo vipi? Hautaki. Kwenye ndoa unatakana moyo ukubali eh? Ukiwa moyo hautaki, hakuna ndoa hapo. Sasa ile kuwa hutaki basi ni sababu hiyo. Sio kwamba kakufanya nini kwa hajanifanya lolote, simtaki tena tu. Sasa sisi mpaka useme alilokufanya eh? Kwani kakufanya nini? Umemkuta na mwanamke? Umemkuta na mwanamume? Tuko pamoja? Sema mimi simtaki. Tupo. Hata kuna mwanamke mwingine naye aliachwa na sahaba fulani, namsahau jina. Yule mama alipoachika, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kama yeye alikwenda kutoa shauri kwa yule mama, akamwambia rudi kwa mume wako akurudie. Yule mama alimuuliza, ya Rasulullah, hii ni amri, wanipa amri au ni ushauri wako? Kaambia hii si amri, huu ni ushauri. Basi kama ushauri wako mimi yule simtaki. Simtaki. Kwa hiyo ni sababu hiyo.
Sasa na wewe karudi kajichubua, tazama wamtaka wa mzungu, wa mwenyewe apata mzungu. Sawa, mwenyewe hiyo hiari yako mwenyewe. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.